Nikupe kisa kikusaidie. Siku moja wakati mimi naomba, nimesema tena na tena kanisani, labda kwa wale ambao ni wageni, naomba. He, chumbani shetani huyu hapa kaja. Shetani mwenyewe. Alafu anagusa chini. Alafu akanisogelea tena. Nikasema, leo nini hiki? Ananiambia nakuua. Akaniambia na utaona. Nikamwambia imeandikwa, nimepewa mamlaka. Nikamwambia na ishara hizi zitafuatana na waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Akanijibu mimi sio pepo. Akanijibu mimi ni mfalme na ni Mungu wa dunia, sio pepo mimi, umekosea. Nitake radhi. Alafu akacheka zaidi. Alafu akanisogelea tena. Lakini ananiambia leo naondoka na wewe. Aniambia mimi leo naondoka na wewe. Sio maono. Mchana kama saa 4 hivi. Anaondoka na mimi. Lakini sababu ananiambia umezidi. Wewe umezidi. Kwa nini usiishie kama wenzako? Ananiambia, na anaanza kuwataja, kwa nini usiwe kama fulani, usiwe kama fulani, usiwe kama fulani, wahubiri wakubwa wakubwa. Kwa nini wewe unawataka mpaka waliofariki? Wale walio hai wenyewe umewamaliza? Mpaka unawataka waliofariki. Wale waliofariki wamefariki kwenye dhambi ni wangu. Wewe usishughulike na walio hai kama wenzako, kama fulani na fulani. Akawa anawataja wahubiri ambao mimi nawaheshimu wa hapa Tanzania wakati ule. Akasema nimekuja leo naondoka na wewe, na ndio utajua sasa mimi sio pepo, mimi ni Mungu wa dunia hii. Mimi nina ujasiri. Akapiga hatua kidogo, nikamwambia imeandikwa, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu za yule adui, wala hakuna kitakachonidhuru kwa namna. Akacheka zaidi. Akacheka zaidi. Sasa nikakoleza sasa, ili niseme maneno ya Mungu mengi yanayohusu shetani. Mkaribieni Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Akacheka tena. He, mpingeni ibilisi mkiwa thabiti katika imani. Akacheka tena. Nikapiga yale maneno yanayohusu shetani mpaka yakaisha. Yakaisha yote. Sasa yalipoanza kuisha nikaanza kupaniki sasa. Anasogelea sasa, amefika kama karibu na hii madhabahu. Na ananiambia, anacheka, ananiambia, nisimekwambia naondoka na wewe leo. Ghafla aliposogea zaidi akaanguka miguuni pangu hivi. Anasemaje? Mkuu, samahani. Si mimi nimegeukia naye hivi, akasema mkuu, samahani. Ni bahati mbaya tu, nisamehe. Sasa mimi nikawaza, ananiita mimi mkuu? Mbona mimi alikuwa mbali kule amenicheka muda wote ule, ananiita mimi mkuu tena, ameanguka miguuni pangu. Sasa mimi nikageuka nyuma. Nyuma nikamwona Yesu. Kumbe wakati anakuja kwangu hivi, alimuona Yesu nyuma yangu, kumbe ndiye anayemwita nani? Mkuu. Sasa mimi nilipomgeukia Yesu nataka kumuuliza Yesu hivi, mbona nimekemea neno lako mpaka likaisha? Huyu jamaa anakuja tu. Yesu akaniambia, unataka kuniuliza kwamba kwa nini ulikuwa unakemea neno la Mungu, unasema neno la, unamkemea huyu lakini anacheka? Jambo la kwanza, neno la Mungu halikuisha, isipokuwa wewe unajua kwamba neno la Mungu au neno langu ni lile linalohusu shetani. Lakini kuanzia leo ujue kutoka mwanzo mpaka Ufunuo ni mimi. Kumbe mimi hata kama ningesema tu hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi. Umenielewa? Hata ningesema dunia ikawa giza na ukiwa, na giza ilikuwa juu ya kumbe ni yeye. Akaniambia unatakiwa ujue kuanzia leo mwanzo mpaka Ufunuo ni nani? Ni mimi. Na ndio maana ya lile andiko kwenye Ufunuo linasema hivi, kisha nikamuona Akaitwa wa kweli na mwaminifu, na vazi lake limechovywa katika damu, na jina lake akaitwa nani? Akaitwa nani? Akaitwa nani? Neno la Mungu. Wale sio wasomaji wa Biblia. Kisha nikamuona akaitwa mwaminifu na wa kweli, na vazi lake limechovywa katika damu, na jina lake akaitwa Neno la Mungu. Neno la Mungu maana yake jina lake akaitwa kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Huyo sasa limeinuliwa kuliko jina lake. Umenielewa? Nikamuuliza jambo la pili, mbona sasa angalau maneno machache niliyotumia huyo alikuwa anacheka? Akasema huyo ni baba wa uongo, akicheka ndio analia na akilia ndio anacheka. Kumbe hivyo nilivyokuwa napiga mimi te ndio analia. Kumbe yeye anacheka ili ujione wewe hujafanya kitu. Unaona alivyo mwongo? Akaniambia huyu, na yeye amekaa hapo chini na lenyewe liko linaangalia hivi. Halafu anaponifundisha mimi linasema ya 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 ya. Hasara kubwa nimepata, hasara kubwa leo. Hasara. Huyu mtu anajua leo nitaweza kweli? Linaongea na lenyewe hapo, nitajitahidi, nitajitahidi. Ila nitajitahidi tu, nitampata tu, nitajitahidi. Kwamba huyu ulipokuwa unasema neno langu kwanza.